Mungu cha kusambaza tumaini. Wewe ni chombo wewe ni chombo cha Mungu cha kusambaza tumaini. Sasa kila tatizo unaloliona unahitaji kusema ahadi ya Mungu katikati ya hilo tatizo. Haleluya.
Amen.
Kila tatizo linalojitokeza katika kanisa, kila tatizo linalojitokeza katika kurubu lako, unahitaji kutamka na kusema ahadi ya Mungu katikati yao. Glory to God.
Amen.
Haya, maswali matatu yako hapa ambayo haya maswali utayaandika, lakini usijibu. Yaani usinijibu sasa, si ndio? Si ndio? Wakati utakuwa unarudia somo, utakuwa ufika kwa hii maswali uanze tafuta majibu. Swali la kwanza. Yaani wacha nilete hivi. Haya maswali mnaweza mkayafanya, yanaweza yakawa kama majadiliano kwenye grupu lako. Haleluya. Kwa pamoja, yanaweza yakawa kama majadiliano.
Amen.
Swali la kwanza, ni eneo gani la huduma yetu limejaa kukata tamaa? Ni eneo gani la huduma yetu limejaa kukata tamaa? Kwa hiyo tu number 1, ukishaweka hiyo alama ya nini hiyo, ni eneo gani la huduma yetu limejaa kukata tamaa? Alafu kwa hiyo number 1 tu, tunawezaje kulijaza tumaini? Tunawezaje kulijaza tumaini? Haya, maana tutaomba. Ni eneo gani la huduma yetu limejaa kukata tamaa? Eh? Si mtu ajaribu ku share. Sister Margaret, nataka kama tunaweza tukajadili kidogo, maana tutaomba na itatusaidia kuombea hilo eneo. Tuko pamoja? Ni eneo gani la huduma yetu limejaa kukata tamaa? Sisi ni viongozi. Viongozi obviously tunajua vile mambo inakaa kanisani, si ndio? Ni eneo gani ambalo at least vile wewe unaangalia ukaassess, unaona hili eneo linakaa watu kukata tamaa sana, ambalo linahitaji tuombee usiku wa leo. Kwa hilo tu swali la kwanza. Ni nani anaona kitu?
Eneo la mapato.
Eneo la mapato. Ako right, si ndio? Si ako right?
Yeah.
Eneo la mapato. Eneo la mapato. Mwingine? So tukiomba usiku wa leo tutakuwa tunaombea eneo la mapato kanisani, si ndio? Kwenye huduma, eh? Mwingine? Eneo lingine?
Eneo la maombi.
Eh?
Eneo la maombi.
Wale wanakaa kwa vikundi vya maombi. Margaret, watu wako wako moto. Wanapambu tu moto, unafanya tu hivi. Wanachemka moto wa maombi. Ama wanakupeleka huku chini hivi. Eh? Ama kuna vitu ulianzisha vingine umeanza kusima. Nasema hiyo acha tu niondoe, ni kama hata ni mzigo tu, acha hii niondoe, acha hii niondoe. Sasa inamaanisha ulianza na moto, lakini moto umeanza kufanya nini?
Kuzimika.
Maana kama ulikuwa umeweka vitu alafu unaanza kuviondoa. Sasa kama mwanzo ulikuwa inafaulu na sasa haifaulu, sasa inamaanisha kuna moto kusimika. Sasa inamaanisha kuna kukata tamaa. So eneo la maombi linahitaji kuangaliwa, si ndio? Eneo la, tumesema eneo la mapato, eneo la maombi, very good. Kuna lingine?
Kuhudhuria ibada na madarasa.
Yes, si ndio nataka.
Kuhudhuria ibada ya madarasa, watu wanaepa. Yaani kukaa tu mtu afundishwe, anakula kona. So linakaa kama by then, si vile tulivyoanza, si ndio? Ambalo linahitaji maombi, linahitaji kuangaliwa ili ruti mahali pake. Kuna lingine?
Hii masaa ya ibada.
Eh?
Hii masaa ya ibada.
Masaa kuingia kwa ibada.
Yeah.
Yes, watu wanachelewa. Sasa yaani mambo ni mengi tu kwenye huduma ambayo yanaonekana kukata watu kukata tamaa. Masaa ya ibada. Masaa ya ibada. Sasa najua ni mengi. So tukasema tunawezaje kulijaza tumaini? Haya maeneo ambayo tumeyataja, tunawezaje kuyajaza tumaini? Si tusaidiane. Tunajadiliana. Tunawezaje tukajaza tumaini? Unaweza ukasema moja, ukasema hili tunaweza tukafanya hivi. Hili tunaweza tukafanya hivi. Tunaweza tukajazaje tumaini haya maeneo ambayo tumeyataja ili tuone kama yataamka.
Naona
Maana tunajua licha kuwa kuna maombi, pia linahitaji kujaza nini?
Tumaini.
Tumaini. So tunawezaje kujaza tumaini?
Kufundisha na kudumu katika kuomba.
Yeye amesema kufundisha na kudumu katika mwingine. Hata unaweza taja specific ukasema mimi kwa eneo fulani tunaweza tukafanya hivi na ikaboresha hilo eneo. Aha. Hapo kwenye amesema umesema kufundisha na
Kudumu katika kusali.
kudumu katika kusali.
Yaani watu wakuwe wanaattend ibada, hapo ndio watapata kufundishwa na kujenga, na kurudisha tumaini.
Hapo tu sawa, kwa sababu kuna mahali nimekubaliana, kuna somo ambalo niko nalo linahusiana na lateness. Kwa nini watu wanachelewa? Niko na somo ambalo pia tutakuja kujifunza, unaweza ukafanyaje ili hao watu waache kuja late kanisani. Alafu pia kuna somo ambalo linahusiana kwamba wakati mtu amechelewa ni nini anakosa. Sinaona wakifundishwa mtu ataanza kuangalia kumbe wakati nakosa ibada ni nini ambacho nimekosa katika hiyo ibada. Unaona? Sasa masomo yako nakubaliana, tunahitaji kufundisha hayo maeneo kama la lateness, watu waelewe ni kwa nini mtu huwa anakosa kuja kuchelewa, kwa nini mtu anachelewa kanisani? Kwa nini tunaweza tukafanya kwa nini mtu anachelewa kanisani? Ni nini ambacho pia anakosa wakati ambapo amechelewa, na tunaweza tukafanyaje ili huyu mtu afanye nini? Asichelewe kanisani. Inahitaji mafundisho pia. Jambo lingine? Jambo lingine?
Kuonya na kukemea.
Eh? Umesemaje?
Kuonya na kukemea.
Eh?
Kuwaonya.
Kuwaonya.
Sawa na kukemea.
Ako tu sawa. Maana tumesema tunaweza fanyaje ili pia tutoe, maana tunaelewa kuonya, si ndio? Pia si ile kuonya kwa, ni kuonya kwa upendo, si ndio?
Yeah.
Yeah. Sasa tunafanyaje ili tuboreshe, tutengeneze, tuweke tumaini kwa hii haya maeneo yaweze kuamka. Hata eneo lingine ni la utoaji pia, si ndio?
Yeah.
Eneo la utoaji pia liko kwenye hiyo orodha ambayo linahitaji pia kuangaziwa. Haya. Swali lingine. Swali lingine kusuduka kwa swali la kwanza. Swali lingine ni ushuhuda gani wa Mungu unaweza ukashare kwa mtu? Ni ushuhuda gani wa Mungu unaweza kushare na mtu? Ni ushuhuda gani wa Mungu unaweza ukashare na mtu? Alafu swali la tatu. Kama viongozi tunajijaza vipi na tumaini ili tuweze kulitoa kwa wengine? Kama viongozi Tunajijaza vipi na tumaini ili tuweze kulitoa kwa wengine? So number one imekuwa refu. Number one imekuwa refu na kuna mambo mazuri huku ndani huko mbele wacha. Number one imekuwa refu, lakini number one imeishia pale. Imeishia na yale maswali. So wakati ambapo unafanya study kama kiongozi, unafika kwa hayo maswali. Ukifika kwa hayo maswali, tafuta majibu ya hayo maswali. Tuko pamoja?
Yes, sir.
Ukitafuta majibu ya haya maswali itakusaidia sana. Itakusaidia sana. Na haya maswali ni vizuri yachatiliwe kwenye, ikiwezekana mnaweza mkachatiliana kwenye kikundi chako, si ndio? Kwamba mkichatili pamoja inaweza ikasaidia kila kikundi. Tuko pamoja? Kwamba ni eneo gani, tumesema ni eneo gani la huduma ambalo limejaa kukata tamaa. Watu wanajua kwenye kundi lako, watasema. Alafu mjiulize, so tunawezaje kulijaza tumaini? Alafu ni ushuhuda gani wa Mungu tunaweza tukashare na watu katika kundi letu? Tuko pamoja? Alafu pia kama viongozi tunajijaza vipi na tumaini ili tuweze kulitoa kwa wengine? Maana kwenye kurubu ambayo wewe uko ndani, na pia kuna mtu maybe kuna watu wao wanasema wakati siko utasimamia kurubu hili. Tuko pamoja? So unakuta wewe umechaguliwa kama kiongozi, na katika wewe unafaa uwe unatengeneza viongozi kwenye kurubu lako. Tuko pamoja? Ambao pia mnasimama kwa ajili ya kundi lako kwamba tunaweza tukafanyaje tukajijaza sisi tumaini ili hilo tumaini na sisi tuwalete kwa watu wengine. Tuko pamoja?
Hallelujah.
Glory to God.
Glory to God.
Acha tuangalie ya pili kidogo, alafu tuombe, alafu turejelee kwa kipindi cha pili. Number 2. Sasa tumetoka kwa number 1. Number 1 ilikuwaje? Tumesema ni viongozi ni watumishi watoa tumaini, si ndio? Viongozi ni watumishi watoa tumaini. Viongozi ni watumishi watoa tumaini. Sasa tumeangalia mambo mengi ambayo yanahitaji urudie pole pole na kujifunza pole pole. Number 2. Number 2, kwa yale mambo 22. Viongozi, hebu niseme kwa, nione kama naweza sema kwa Kiingereza ndio nione kama itakaa vizuri. Acha niseme tu kwa Kiswahili. Viongozi, nitaiweka kwamba viongozi ni wasomaji, nikimaanisha kusoma, kusoma, kusoma. Viongozi ni wasomaji. Maana maji nafikia tunaelewa, ukiwa kiongozi utategemea kusoma Biblia, utategemea kusoma vitabu vya wengine, si ndio? Sasa utegemei tu mimi na Biblia yangu, unategemea kusoma, kusikia huyo mhubiri anafundisha nini kuhusiana na uongozi. Tuko pamoja?
Yes, sir.
Ni kama mfanyabiashara, ukiwa mfanyabiashara usiyetafuta maarifa, usipotafuta ujuzi vile watu wanafanya biashara, huwezi kuwa mfanyabiashara mkubwa, si ndio? Utajilimit. Lakini hatimaye unapata elimu kwa wengine, hapa kunafanywaje? Sisi tunaelewa biashara, ukifundishwa namna ya kufanya biashara unaweza fanya biashara katika ubora, si ndio?
Yes, sir.
Lakini watu wengi si wanafanya biashara kienyeji kienyeji, si ndio? Na kale ka elimu elimu. Ndio unaona number 1 hana mahali, hana record yoyote. Hana record yoyote. Hata anapoachia mtu vitu amuuzie, hana record ya kuja na kuangalia hapa uliuza vitu vingapi, pesa zake ziko wapi, zimepaki ngapi. Tuko pamoja? Sasa watu wengi hufanya vitu reja reja, kawaida kawaida, na hivyo huwezi kuwa mfanyabiashara ambaye unaweza ukaenda mbali. Mfanyabiashara anafaa awe na record. Glory to God.
Hallelujah.
So kiongozi anafaa awe anayesoma, msomaji.
Ambaye anaendelea kujifunza. Tuko pamoja? Anasoma Biblia, anasoma articles, anasikia mahubiri, anaangalia vitabu vya watumishi. Maana kuna watumishi wazuri sana wameandika mambo, wana hekima nyingi, wamekaa katika mambo ya wokovu miaka na wamejifunza mambo mengi kuhusiana. Maana unajua kuna watumishi mpaka wanafundisha experience, si ndio? Namna mtu amekaa pale anafundisha experience ya mahala pale, anafundisha ni vitu kana ameviona, ni vitu reality. Tuelewe kwamba mambo yanayofanyika kwenye huduma huu vile tulivyoanza yanafanyika kwenye huduma nyingine. Experience ambayo tunaiona leo tutakuja kufundisha watu. Tuko pamoja? For example, kila ambacho tunakiona kwenye huduma huu, miaka inakuja, wakati huduma imesimama, wakati huduma imeinuka, utakuta mtu mwingine ndio huduma imeanza. Utamwambia hivi, utakutana na hii, hii utakutana na hii, unahitaji kufanya hivi, na utamwambia kuna vitu hivi na hivi na hivi, huwezi kwepa, lazima utaviona. Tuko pamoja?
Yes, sir.
For example, katika kanisa unapoanza huduma, Matthew, kuna watu wako kanisani, yaani kuna wakati mwingine nitakuja kujifundisha watu ambao kama mchungaji wanafaa uwe makini sana na wao kanisani. Uwe makini sana nao kanisani. Na wako kanisani. Na kanisa zote, hakuna kanisa inawakosa hao watu wa aina hiyo. Na unafaa ujue wakati wote, maana usipojua, usipojifunza, wakati watainuka, unaweza ukaishia pamoja na wao. Kanisani huwezi kosa hata mtu mmoja. Yaani kuna aina ya watu kanisani, kazi yao ni kuongea kinyume na mchungaji. Wakifika mbele yako ni salute, wanakusalamia kwa heshima, hela atakubariki, lakini ni wa kwanza kusema. Anayesema nyuma yako ni mambo mazito mno, na hawawezi kosa kanisani, na si mmoja. Kuna watu kanisani, aina ya watu, ibada ikiisha pap, wameenda kukusanyika wawili watatu, waanza kuelezana vile ibada inaongozwa vibaya, vile mimi huwa sipendi hivi, vile mimi anashindwa tu cha kufanya. Hawawezi kosa. Hata ufanyeje, hawawezi. So usipojua kuishi na wao, usipojua kuwahandle, wewe umeumia, utaisha. Lazima ujue wanakuanga kanisani. Kuna watu kanisani kazi yao ni wa kuhamahama. Akija kwa hili kanisa atasema hilo kanisa lingine vile ni mbaya, vile uongozi wao ni mbaya, kila kitu. Usipojua, maana unafaa umwambie kama unalisema hilo, hata hapa kesho utaondoka, utasema ubaya wa mahali hapo. So usipojua namna kumhandle, utasema ya umefanya vizuri kutoka huko. Watu wengine na wachungaji wanakuwa wasimu wasimu tu, watu wao wajielewi, hata makanisa mengine si ya kuabudu. Kumbuka kesho atatoka hapa aende kwingine, aanze kusema kanisa hili vile ni mbaya, vile mchungaji ni mbaya.
Ni wewe.
Unaelewa? So kuna watu ndio na sababu nasema nini? Kiongozi anafaa awe msomaji. Unasoma articles, unasoma mahubiri ya wengine. Kuna watu wana experience katika huduma, wamefundisha vitu nyingi sana. For example, kama Apostle Ng'ang'a na mambo yake yale yote, kuna mambo anaweza akakufundisha experience ya ila amekaa kwenye huduma. Yeye amekutana na watu mbalimbali katika huduma, si ndio? Anaweza akakufundisha, kuna elimu unaweza ukachukua pale ikakusaidia. Hallelujah. So kiongozi hafai kukwepa kusoma. Kiongozi hafai kukwepa kitu kinachoitwa kusoma. Wakati utaacha kusoma ni wakati pumzi yako ya mwisho imeondoka. Lakini unafaa usome mpaka last minute. Huyo ni kiongozi. Glory to God. So tumesema number 2, kiongozi ni msomaji. Ni msomaji. Ni msomaji. But huwezi kosa watu. Hata ufae vizuri, yeye kazi yake atakutoa makosa. Hilo koti ambalo mchungaji alikuwa amevaa mimi halikunipendeza. Sasa ulikuwa unataka likupendeze aje?
Yaani hakuwezi kosa kutoa kaso. Hizo vitambaa vile nimesiangalia hata namna walisiweka kanisani, mimi huwa sinanichukianga, nitanichukiza mimi. Yaani pulpit imeundwa hivi vizuri. Hiyo pulpit vile mimi naona ingetengenezwa na stairs tu mbili, si tatu. Waliweka tatu za nini? Yaani hawezi, kuna watu wa aina hiyo lazima tu wawe na makosa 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 tu.
Haridhiki.
Eh?
Haridhiki.
Hawaridhikangi yani, hawatosheki yani. Eh? Nimeangalia hiyo simu yenye inachukua kamera hata itoi clear. Makosa yes. Si kama umeshakutana na mtu, kuna watu tu kazi yao ni kutoa makosa kwa watu wengine.
Hata kwa maisha ya kawaida tu wapo tu hao watu.
Wako. Hawezi kosa. Sasa kiongozi unafaa uwe la wa kusoma vitabu, soma soma, ujiongeze maarifa, ujiongezee maarifa, kwa sababu huku mbeleni utakutana na mambo, kwenye uongozi utakutana na mambo. Haleluya.
Amen.
So kiongozi, tumesema viongozi ni wasomaji, wanasoma kila mara ili kuboresha maarifa na ujuzi wao. Wanasoma kila mara ili kuboresha maarifa na ujuzi wao. Wanasoma kila mara ili kuboresha maarifa na ujuzi wao. So wanasoma kila mara ili waboreshe maarifa na ujuzi wao. 2 Timothy 2:15. Soma kidogo tusikie. 2 Timothy 2:15.
Timotheo wa pili 2 mstari wa 15. Jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mtendakazi asiye na sababu ya kutahayari, ukitumia kwa halali neno la kweli.
Hiyo itafanyika kama wewe uliacha kusoma. Itafanyika kama uliacha kujifunza. Sasa sikia maneno hapa. Sikia maneno hapa. Tumesema viongozi wawe wasomaji, si ndio? Waendelee kusoma. Maana yake ni nini? Kiongozi ambaye ameacha kusoma ni sawa na gari bila mafuta. Kiongozi ambaye ameacha kusoma, nataka kuangalia unaofanya experiment, anza kufanya inaitwa experiment.
Yeah.
Anza kufanya experiment. Kiongozi ambaye ameacha kusoma, hata awe ni mtumishi, hata awe ni mtumishi, awe ni mchungaji wa kanisa na ameacha kusoma, ni sawa na nini?
Gari bila
Na gari bila mafuta. Number one. Number two, ni sawa sawa na askari bila risasi. Yaani ana bunduki haina risasi. Adui akikuja atafanya chochote. Ni sawa sawa na askari bila risasi. Ni sawa sawa na fundi na hana chenye anatengeneza. Ni sawa na fundi tu na hana chenye anatengeneza, anajiita tu, yeye huyu ni fundi na hana cha kutengeneza. Haya, tumeacha yako kwa sehemu. Kiongozi anasoma ili one, aendelee kujifunza. Kiongozi anasoma ili one, aendelee kujifunza. Two, apate hekima. Three, apate maono mapya. Four, awe mfano kwa wengine. Kiongozi anasoma ili one, aendelee kujifunza. Two, apate hekima. Three, apate maono mapya. Four, awe mfano kwa wengine. Awe mfano kwa wengine. Maana kwenye Kundi lako unahitaji kuendelea kujifunza ili uendelee kuona vitu ambavyo vinahitaji kanisani. Uanze kuona mambo ambayo unahitaji kuleta kanisani, kuimarisha. Proverbs 4:7. Mithali 4:7. Soma kwa haraka kidogo tuone. Mithali 4:7.
Mithali 4, mstari wa 7. Anasema bora hekima, basi jipatie hekima,
Bora hekima, basi jipatie hekima.
Naam, kwa mapato yako yote jipatie ufahamu.
Yes. Joshua 1:8. Joshua 1:8.
Joshua 1, mstari wa 8. Anasema kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali atafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana.
Hii inafanywa na mtu aliyeacha kusoma. Inafanywa na mtu ambaye anaendelea kusoma.
Kusoma.
Sifa tatu za kiongozi msomaji. Sifa tatu za kiongozi msomaji. Sifa tatu za kiongozi msomaji. Number 1, anaendelea kujifunza. Anaendelea kujifunza. Sifa tatu za kiongozi msomaji. Yaani ukitaka kujua kiongozi huyu ni msomaji, 1, ataendelea kujifunza. Na hapo hapo kwa namba 1 kwamba anaendelea kujifunza, utamsikia akisema sijui nifundishe. Sijui nifundishe. So inaonyesha mtu ambaye sifa mojawapo ya kiongozi msomaji, utaona akiwa tayari kuendelea kujifunza, na utamsikia anasema hapa sijui, naomba kufundishwa. Tuko pamoja?
Yes, sir.
Sijui, naomba kufundishwa. 2, anajenga hekima. Anajenga hekima. Anajenga hekima. Hapo hapo andika, anapima uzoefu kwa maandiko. Anapima uzoefu wake kwa maandiko. Anapima uzoefu kwa maandiko. Wangapi wanaelewa Paulo alijua Biblia kuliko wanafunzi wake?
Yeah.
Si ni kweli?
Yes, sir.
Good. 3. Anaongoza kwa mfano. Anaongoza kwa mfano. Anaongoza kwa mfano. Hapo hapo kwa namba 3 kwamba anaongoza kwa mfano, andika, anaonyesha kwamba kujifunza ni maisha. Kujifunza ni maisha. Tuelewe kwamba Yesu alisoma maandiko hata akiwa jangwani, wakati anajaribiwa. Wakati Yesu anajaribiwa, bado alikuwa anajifunza. Wakati mjaribu anamkujia, alikuwa tayari kuquote, alikuwa tayari kuelezea na kuongea maandiko. Kiongozi asiyesoma, kiongozi ambaye hasomi yani, ni sawasawa na meli bila ramani. Ni sawasawa na meli bila ramani.
Nitaelezea neno ramani mbeleni, lakini andika hivyo. Kuna penye nitaongelea ramani mbele na nielezee. Kiongozi ambaye hasomi sawa sana meli bila ramani, anakuwa anazunguka tu. Na hapo kuwe makini sana, itakusaidia pakubwa sana. Tafadhali, tafadhali. Anakuwa anazunguka tu. Meli bila ramani. Nitaelezea neno ramani. Sasa swali muhimu, je, unaweka muda wa kusoma kila siku? Kama kiongozi, unaweka muda wa kusoma kila siku? Unaweka muda wa kusoma kila siku? Kiongozi anasoma ili asipitwe na wakati. Kiongozi anasoma ili asipitwe na wakati. Kuna vitu vingine usiposoma utakwama pale wakati watu wengine wameendelea. Wewe utakuwa bado uko pale tu. So unasoma ili usipitwe na wakati. Kiongozi anayesoma ni injini yenye mafuta. Kiongozi anayesoma ni injini yenye mafuta. Injini. Moka ni injini kama haina mafuta itanguruma. Kiongozi anayesoma ni injini yenye mafuta. Kiongozi asiyesoma ni injini iliyokwama, haina mafuta, imekwama. Kiongozi asiyesoma ni injini iliyokwama, haina mafuta. Kiongozi anasoma kwa sababu, kiongozi anasoma kwa sababu kiongozi anasoma kwa sababu anajua maisha yake yatakoma siku anayosimama kusoma. Kiongozi anayesoma ni kiongozi anasoma kwa sababu anajua maisha yake yatakoma siku anayosimama kusoma. Yaani wakati umeacha kusoma, maisha yangu imesimama. Nitakuwa natembea ni kama, yani kama gari lenye halina mafuta. Natembea kama mtu ambaye hana rasilimali. Haleluya.
Haleluya.
Yaani ni mtu hana mwelekeo huko tu. Basi mtu ambaye ameacha kusoma anakuwa confused. Hata acha kusoma Biblia. Ukiacha kusoma Biblia hutaomba. Si ni kweli? Kila ambacho kinafanya wewe uombe ni kwa sababu unasoma Biblia. Acha kusoma Biblia uone kama utaomba. Ukiacha kusoma Biblia, moto wa maombi unaishi. Wakati umeacha kuomba, umechanganyikiwa. Una mbele na nyuma, una left na yani kwako mimi nikiwa huku huku ndio left, huku ni right. So mtu ambaye ameacha kusoma Biblia, ameacha kusoma, ameacha maana ataacha maombi. Sasa hajui kushoto wala kulia. Akienda kushoto kwake anaona anaenda kulia. Hajui mbele na nyuma. Wakati watu wanaenda mbele, yeye anaenda nyuma, na anasema anaenda mbele. Wakati watu wanainuka, yaani jamaa amelala. So kiongozi anasoma kwa sababu anajua maisha yake yatakoma siku anayosimama kusoma. Swali, je, unajifunza ili uendelee au unajifunza kwa sababu umelazimishwa? Swali, je, Unajifunza ili uendelee au unajifunza kwa sababu umelazimishwa? So kama kiongozi unahitaji kujiuliza maswali kama haya. Unajifunza ili uendelee au unajifunza kwa sababu umelazimishwa? Andika Mithali 18:15. Hebu tusomee hiyo.
Mithali 18 mstari wa 15.
Ehe.
Moyo wa mwenye busara hupata maarifa, na sikio la mwenye hekima hutafuta maarifa.
Chini ya hiyo mithali, unaona hiyo mithali inafaa iwe chini ya, andika kwamba pointi tatu kuu. Pointi tatu kuu. Pointi tatu kuu ambazo ziko chini ya huyu anayesoma ambaye ni msomaji. Pointi tatu kuu ambazo zinahusu huyu msomaji. 1, viongozi ni wasomaji. Viongozi ni wasomaji. Tunaongelea viongozi wa Mungu. Viongozi ni wasomaji. Wanajua kwamba hawajui yote. Wanajua kwamba hawajui yote. Hawajui kwamba hawajui yote. Viongozi ni wasomaji. So wanajua kwamba hawajui yote. So kiongozi anafaa awe akijua kwamba yeye hajui yote. Sasa hapo ndio unaweza andika Mithali 18:15. Kwa hiyo number 1, pointi tatu kuu. Pointi tatu kuu. Viongozi ni wasomaji. Wanajua kwamba hawajui yote. Mithali 18, sasa tusome Mithali 18:15.
Nasema moyo wa mwenye busara hupata maarifa, na sikio la mwenye hekima hutafuta maarifa.
Yes. Sikiza, kiongozi ambaye ni msomaji anasema nifundishe. Kiongozi mjuaji anasema nimejua, ninajua mimi. Kiongozi msemaji anasema nifundishe. Kiongozi mjuaji anasema hapa ninajua. Hahitaji msaada. Hahitaji dabibu. Kiongozi msomaji anasoma kwa sababu anajua kila siku kuna kitu kipya ambacho anahitaji kujifunza. Kiongozi msomaji anajua kila siku kuna kitu kipya cha kujifunza. Mtu ambaye ni msomaji, kama vile ambavyo maji tunaelewa, kuna mafundisho mengi sana, si ndio?
Yes, sir.
Kuna mafundisho mengi sana yanahitaji elimu. Na huwezi ukaelewa haya mambo kama wewe si msomaji. Kuna vitu nyingi vinahitaji elimu. Hii Biblia yote, hii Biblia hujatua yote hii. Kuna maandiko humu mtu wakati unasoma unakutana hilo andiko, unajaribu kuangalia muktadha huoni. Unasoma haya yote huoni. Unasoma kitabu chote huoni.
Maneno ya Kigiriki.
Yaani inakuwa imekuwa hapa na kuna kumbe huwa sijui Biblia. Maana kama hujafikia hapo ati unashika hivi Biblia unasema mimi najua kila kitu, kumbe hujasoma bado. Anza kusoma Biblia, utagundua kuna vitu nyingi humu ndani hujui. Hata utafuta yaani kwanza unaenda kwa maneno yenyewe ya Kigiriki na Kiebrania, sasa ndio inakuacha kabisa, ndio hujui chochote kabisa. Na ukweli ni kabisa hitimisho lako linafikia kwamba nahitaji kufundishwa. Hivyo. Hapa nahitaji nifundishwe.
Unahitaji kusoma.
Eh?
Unahitaji kusoma. Ni ukweli.
Eh.
Hata mimi kuna time nilikuwa najuanga, hata ningeulizwa na mtu swali. Wakati Musa alikuwa mbele ya Mungu, mbele ya Farao, ni fimbo gani ilifanya miujiza? Hadi leo hata nikiuliza mtu anakuambia ni fimbo ya Musa. Na lakini ukisoma vizuri, ni Musa alikuwa anaambia Haruni, inua fimbo yako. Sasa ni fimbo ya Haruni ndio ilikuwa inafanya miujiza, si ya Musa. Musa alibakia na yake.
Lakini leo hii watu wanajuanga ni ya Musa. Which ukisoma kwa maandiko si ya Musa, ni ya Haruni. Juu Musa alikuwa anafanya, anamwambia cha kufanya na yeye anafanya. Lakini sasa unapata mtu anasema ni ya Musa ilifanya, na kumbe si ya Musa ilifanya. Fimbo ya Musa haikufanya muujiza mbele ya Farao. Ni ya Haruni.
Sasa kuna mambo mengi ambayo yanahitaji elimu na ufafanuzi ambao unaweza kukula mwaka mzima ndio uelewe nini maana ya hiki kitu. Hiyo iko kwa number 1.
Yeah.
Mfano wa Biblia. Kwa hiyo number 1 yenye tumeangalia viongozi ni wasomaji. Mfano wa Biblia ni kwamba Paulo alisoma maandiko, alisoma pia vitabu. Alisoma pia vitabu, alisikiliza hekima za wengine ndio afikie kwenye hako. Soma maandiko, alijifunza kabisa kwa wengine, alisikiliza hekima za wengine ndio akawa Paulo. So kiongozi unafaa uwe tayari kujifunza, uwe tayari kusoma. Swali ni mara ngapi umesema sijui mwaka huu? Ni mara ngapi umesema sijui mwaka huu? Ama wewe unajua? So hilo swali unaweza kujiuliza tu mwenyewe. Namba 2, viongozi ni wasomaji, wanajua maandiko yanajengwa kwa masaa mengi, yani kwa masaa. Namba 2, kumbuka hizo pointi kuu tatu. Viongozi ni wasomaji, wanajua maandiko yanajengwa kwa masaa. Ukishakuwa msomaji unajua kwamba maandiko si ya dakika moja ati umeelewa. Maandiko, ufafanuzi wa maandiko inajengwa kwa masaa mengi, kwa muda, inachukua muda. Kuelezea maandiko inachukua muda. So viongozi wasomaji wanajua maandiko yanajengwa kwa masaa. Kiongozi msomaji haambiwi soma. Kiongozi msomaji haambiwi soma. Atasema nimeweka muda wa kusoma. Yaani anakuanga ameshapanga muda wa kusoma. Haambiwi soma, yeye anakuanga ameshaweka muda wa kusoma. Kiongozi msomaji anafanyaje? Anasoma kwa makusudi. Tuko tu pale kwa namba 2. Anasoma kwa makusudi, anasoma kwa bidii, anasoma kwa matokeo. Yaani anasoma kwa makusudi, asomi tu kwa sababu ya kusoma. Na pia anasoma kwa bidii na anasoma kwa matokeo, kwa sababu anasoma akitarajia nini? Matokeo yatatokea. Tuko pamoja?
Naweza unga hiyo point ya Paulo alikuwa msomaji na mstari wa maandiko.
Yeah. Yeah, tusaidie.
Kuna Acts chapter 17.
Matendo ya Mitume 17 anaunga mkono ile Paulo alikuwa msomaji.
Yeah, so alisoma maandiko, vitabu na alisikiliza watu wengine wakati wao. Acts chapter 17 verse 28.
Acts 17 28.
28.
Matendo ya Mitume 17 mstari wa 28. Kwa maana ndani yake yeye tunaishi, tunakwenda na kuwa na uhai wetu, kama vile mmoja wenu mtunga mashairi alivyosema, maana sisi sote tu wazao wake.
Sasa kama vile mmoja wao. So point ya maandiko hiyo hajatoa kwa Bible, ametoa kwa mtunga shairi wa wakati wao alivyosema.
Alisoma. Yeah. Yeah. Very good.
Yeah.
Maana kama angesoma angejua yenyewe. Asante sana. So tumesema anasoma kwa makusudi, anasoma kwa bidii, anasoma kwa matokeo. Mfano, Yesu, tuliona kwamba Yesu pia alisoma maandiko, alijua maandiko yanashinda dhuluma. Alijua maandiko yanashinda dhuluma.
Swali, ni vitabu ngapi umevipanga kusoma mwaka huu? Usijibu tafadhali. Hata maswali wewe unaandika wakati unafanya revision, unajikumbusha pole pole. Unajua ni wapi una fail, ni wapi unahitaji kuimarisha. So swali linabaki ni vitabu vingapi umevipanga kuvisoma mwaka huu? Alafu point ya tatu ni viongozi ni wasomaji, wanaongoza kwa mfano. Wanaongoza kwa mfano, yani wanakuwa ni mfano kwa wengine. Wanaongoza kwa mfano. Anaongoza kwa mfano. Kiongozi asomaye anaongoza kwa mfano, maanake anasema ndio ninavyojifunza. Anasema, yani anasema ndio kwa kujifunza, anakubali. Nakubali kujifunza. Hakuna siku atakataa kusoma. Hakuna siku atakataa kujifunza. Kiongozi ambaye ni msomaji anajua watu wanaomuona, anajua watu wanamuona. Kiongozi msomaji anajua watu wanamuona. Yeye ni barua, yeye ni mfano kwa wengine. Anatambua hilo kwamba watu wanamuona. Anajua pia kwamba wanafunzi wanamuiga. Kiongozi msomaji anajua watu wanamuona, wanafunzi wanamuiga. Mfano pia ni Tauti. Aliandika nyimbo, alisoma sheria, alijifunza kwa wazee. So kiongozi msomaji anafaa jua anaikwa. Wewe kama si msomaji, wanafunzi wataika nini? So tumeona Tauti pia aliandika nyimbo, alisoma sheria, alijifunza kwa wazee. Swali linakuwa, je, watu wanatamani kusoma kwa sababu yako au kwa sababu yao? Hilo ni swali la kujiuliza. Je, watu wanatamani kusoma kwa sababu yako au kwa sababu yao? Watu wanakuwa influence kwa usomaji wako mpaka inawaadhiri na wao wanataka kusoma, ama wanataka kusoma tu kwa sababu yao. Maana watu wanafaa wasome kwa sababu yako, si ndio? Kwa sababu wewe ni mfano, umewaadhiri mpaka wanaona na wao pia kuendelea zaidi kusoma. Haleluya.
Amen, amen.
Je, watu wanatamani kusoma kwa sababu yako au kwa sababu yao? Si kitambo alikuwa na tusema watu wafanye study. Unafaa ujifanyie study mwenyewe, si ndio? Tukakuja tukakutaje?
Hauwezi kufanyia study mwenyewe.
Huwezi jifanyia study?
Mwenyewe.
Maana hata mimi kwanza kukutana na maneno ya Kigiriki na Kiebrania, nilikuwa nasema sasa, kwani lazima? Hawa jamaa wametukuta tu kwa Biblia vizuri, lakini wanasisitiza hii kitu sana. Kwani baadaye nilikuwa najiuliza kwani lazima bila hii Biblia iwezi somwa na ifasiriwe? Kwa sababu unajaribu kuangalia hivyo vitu kwenye wanavipata na kwenye vile vinaletwa, au wanapatapataje kwani? So wakaniona ulikuwa na maswali, lakini hatimaye niliendelea kufanya tu, kufuata tu mwalimu. Akisema fungua na fungua. Nikatafuta hiyo Biblia pia. Nikakuja kugundua ni kitu nyepesi sana, si ndio? Inakuwa rahisi kwa sababu unajifunza. Lakini kama hutaki kusoma, hutaki kuangalia, wakati unasema hapa neno la Kiebrania la hili neno ni hili, wewe unakataa kwenda kwa Biblia yako ya simu ile uangalie. Wewe unataka tu kuandika D for dog, what. Usizoe kuandikanga hivyo. Zoea sana sana kurudi wapi? Hapo hapo. Ndio hata wakati anatoa maelezo, unaangalia kwa hiyo Biblia yako vile anatoa maelezo.
Hivyo ndio kusoma na kujifunza. Lakini wao andikange tu hizo leta, andikange hizo leta, ujue vile zinatafutwa. Huwezi jua chochote. Haleluya.
Amen.
Je, watu wanatamani kusoma kwa sababu yako au kwa sababu yao? Tunamaliza kwa kusema kwa hii namba 2 kwamba usiruhusu ratiba yako iwe nyingi kuliko kusoma kwako. Usiruhusu ratiba yako iwe nyingi kuliko kusoma kwako. Yaani usiruhusu ratiba yako ikawa nyingi ya mambo mengi mengine kuliko kusoma kwako. Leo chakua kusoma, kesho chakua kuongoza. Haleluya. Unachakua kusoma, kesho unachakua kuongoza. Kiongozi mzuri anayeongoza na anayesoma leo anajua kesho anaongoza watu. Sema kwa sauti, sema Bwana nifanye mtu wa kusoma.
Bwana nifanye mtu wa kusoma.
Bwana nifanye mtu wa kusoma.
Nipe hamu ya kujifunza.
Nipe hamu ya kujifunza.
Amen.
Amen.
Andika Mithali 4:7. Utajisomea tu. Sasa tunamaliza na maswali matatu. Alafu tuingie kwa maombi, tutarudi na namba 3. Andika maswali haya matatu. Na haya maswali ni ya majadiliano. So unayaandika kama maswali ya majadiliano. Wakati unakuwa unafundisha kundi lako, haya maswali yanafaa yajadiliwe. 1. Ni kitabu gani kimekuathiri sana katika uongozi wako? Ni kitabu gani kimekuathiri sana katika uongozi wako? Alafu kwa hiyo hiyo tu andika kwa nini. Ni kitabu gani kimekuathiri sana katika uongozi wako na ni kwa nini? Kwa pamoja.
Yes.
Msomaji ndiye anaweza hili swali linakaa vizuri kwa msomaji. Mtu asiyesoma hata hakuna kitabu kimemwathiri obvious. Unajua kuna watu wamesoma Biblia mpaka akapenda Nabii Ezekiel, si ndio? Ezekiel. Anasema mimi nataka tu mafuta ya Ezekiel. Namna anasoma Ezekiel, namna alifanya mambo, jamaa anatabiria mifupa mikavu, naelewa. Lakini mtu anasema kutamani upako ule ni sawa na mambo yale, lakini sasa karama ya hapo sasa ndio inakuanga mtihani. Unajua watu wengi waangalii karama. Wanasema tunatamani niwe kama Nabii Ezekiel. Sasa swali tu linabaki, ni kitabu gani katika usomaji wako? Ni kitabu gani ambacho ulisoma mpaka kikakuathiri sana? Na ni kwa nini kilikuathiri? So usinijibu. So kama hujaanza kusoma. Kama hujaanza kusoma itakubidi uanze kusoma. Ndio hii maswali sasa ikae mahali pake. Namba 2, tunawezaje kujenga utamaduni wa kusoma katika kikundi chetu? Tunawezaje kujenga utamaduni wa kusoma katika kikundi chetu? Na hapo Matthew, nafikiri hapo Mungu akitusaidia as a church, Mungu akitusaidia tutatengeneza ratiba za usomaji wa Biblia, si ndio?
Yes, sir.
So tunaweza tukaweka muda kama kila saa 4 ya usiku mfano, ama kila saa 5 ya usiku, napeana mfano. So tutakuja kutengeneza namna ya kusoma, kwa sababu kuna namna ya kusoma Biblia ambapo itakuwa rahisi. Maana tukikwambia tu wewe usome, wakati mwingine najua ni changamoto. So kila mambo mengi yanahitaji mafunzo. So tukiweka ratiba na tukuonyesha namna ya kusoma, so tunaanza kama ni kuanza saa 4, tunasoma mpaka saa 4:30 mfano, si ndio? So tunajua kama tumeanza na Genesis. Tunasoma Genesis either chapter 1 na chapter 2. Tuko pamoja? So na make sure tumesoma, na ndio sababu watu ninashinda nikisema tuwe na simu mzuri mzuri kidogo.
Kwa sababu tunaweza tukasema tukutane Zoom meeting, si ndio? Alafu Zoom meeting so inakuwa inaangaliwa, uweke video. So simu yako iwe na kamera ya mbele vizuri. Tunaona kabisa, tunaangalia Matthew anasoma, fulani anasoma na tunasikia usome kwa sauti. Si mwenyamaza mdomo umefanya, unajua unaweza nyamaza kumbe unalala na usomi. So tunaanza saa 4 kamili. So tunasoma kwa sauti. Unasoma tu Biblia. Maana tulijifunza kwamba kuna umuhimu sana wa kusoma tu hii Biblia. Ndio wakati mwalimu anafundisha, kuna vitu zingine mwalimu anataja, mtu anakuangalia ni kama haiko kwa hiyo Biblia. Yaani ana Biblia yake, lakini chenye umetaja anashindwa. Hii story yani ni story hajawahi kutana nayo maishani mwake. Tunajua anakupea kazi ngumu sana. Lakini mtu ambaye tukisoma hii Biblia na tujiweke, tutaweka muda aidha tuseme kwa mwaka tusome mara mbili, si ndio? Mfano, ama tusome mara moja. Unajua sasa wakati tunasoma Biblia tunaongelea habari ya Musa, wakati Musa alifanya hivi na hivi, inakuwa rahisi hata wakati natoa maelezo, naweza toa maelezo bila kurudi kusoma pale. Unajua hapa mahali nilishasoma tayari. Tuko pamoja?
Sawa.
Mimi tuseme mtu anakuangalia mpaka unashindwa sasa huyu anatakaje? Hajawahi soma. Haiko kwa Biblia. Baada kuna mtu anaweza kuangalia mpaka kuangalia kwake kuna kuonyesha ni kama wewe ni muongo. Hiyo story haiko.
Mbona nakwambia umejifomia hiyo.
Tukisoma Biblia wenyewe tutajua kwamba fimbo ya Haruni ndio iliwekwa chini, si ndio? Mnajua kuna mtu anaitwa Samsoni alienda akakuta asali ndani ya
Iko kikakashi ya simba.
Hamjawahi soma?
Kakas.
Unajua kuna story ya shoka kuanguka majini, si ndio?
Yeah.
Ulisoma lini? Unaweza pata kwenye iko. Unajua kuna mtumishi wa Mungu aliitisha kijiti akaweka juu ya maji ikavuta, si ndio? Unajua kuna wakati mtumishi wa Mungu aliitisha chumvi ikawekwa kwenye kisima fulani kikiwa. Unajua kuna mambo inaitwa nyungu ilipatikana ina mauti, si ndio? Sasa kuna mambo mengi kwa Biblia watu hawajai soma. Kuna Biblia, kuna mahali watu wa Sodoma na Gomora waliposikia Wakeni wametembelea Lutu wakasema watoeni nje tulale na wao.
Miti ilipiga story.
Kuna hali punda aliongea. Ni punda?
Yeah.
Yes. Kuna mahali Yesu alisema nendeni mahali mtakutana na mwana punda, si ndio? Mfungueni. Wakiwauliza mseme hivi na hivi na hivi. That story siko nyingi, watu hawajawahi soma. Sasa ukianza kuelezea story kama hiyo, mtu anajiuliza mwana punda naye ametokea wapi?
Kuna mtu alikimbia mbio kuliko gari.
Yes, iko Biblia. Kuna mtu wa kumkesha karibu na dirisha, kalala usingizi, katondoka chini kafa. Iko kwa Biblia. Unajua kuna mahali ambapo Paulo anateremshwa na vikapu. Amewekwa ndani ya kikapu anaepeshwa.
Yeah.
Sasa ni story ziko tu kwa hii Biblia. So Mungu akitujalia atakuja kutengeneza ratiba, si ndio? So tumesema tunawezaje kujenga utamaduni wa kusoma katika kikundi chetu? Tunawezaje, si ndio? Hilo ni swali ambalo mnaweza mkakaa kama kikundi mkajiuliza tunaweza tukafanyaje mpaka tufikie kusoma Biblia yetu yote. Namba 3, ni eneo gani la Biblia unahitaji kusoma zaidi ili kuongoza vyema? Ni eneo gani la Biblia unahitaji kusoma zaidi ili kuongoza vyema? Ni eneo gani la Biblia unahitaji kusoma zaidi ili kuongoza vyema? So jibu kama litakuwa nahitaji kusoma Biblia yote, well and good, si ndio? Sasa nikisema hivyo simaanishi kwamba unahitaji kusoma tu eneo moja wache mengine, si ndio? Lakini maswali ya kujiuliza. Maana haya maswali kujiuliza, kuna watu watatoa maswali majibu tofauti. Mimi nasema tunahitaji kusoma sana eneo fulani ndio tuongoze vizuri. Mwingine anasema Biblia leo tusome tu yote.
Si ndio? Lakini iwe imejadiliwa kufikia hitimisho, na mwisho wa siku inaboresha kikundi, kinakuwa moto. Amen.
Amen.
Weka hii simu kwa moto tafadhali, tusimame. So nataka tuombe.